Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kuweza kumjibu Mwijaku kuhusiana na mahali ambayo kaipanga na mama yake akaipokea. Yaani mama Hamisa akapokea ushauri ambao Mwijaku kauleta kwamba Hamisa bwana inapaswa aolewe mwaka kesho, mwaka 2021, lakini kwa mahali ya ng'ombe 100 na pesa za Tanzania milioni 500.
Okay. Okay. Milioni 500. 500.
Unaona?
Okay.
Sasa mama Mobetto akaja akasema kwamba mimi ni nani nikupinge mtoto wangu? Yaani ni nakuunga mkono kabisa Mwijaku, na kuunga mkono kabisa.
Mwijaku kwa asilimia zote.
Hayo yalikuwa ni majibu ya mama
Mama Dangote. Mama Mobetto.
tapigwa pigwa.
Mama Mobetto. Unajua wote Mama Mobetto, Mama Dangote. Mama Mobetto ndo alikuwa amemjibu.
Mama Mobetto ndo amemjibu Mwijaku na kusema kwamba basi Mwijaku, mimi nakuunga mkono kabisa. Kwa mwanaume yeyote ambaye anataka kumwoa mtoto wetu lazima alete ng'ombe 100 au pesa ambayo inaweza ikanunua ng'ombe 100 na pesa za Tanzania taslim milioni 500. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba jamani, sasa Mwijaku, mama Mobetto, mkipanga hivyo mbona nitazeekea nyumbani kwa staili hiyo?
Nitakuwa wa nyumbani tu.
Nani atanioa? Hamisa date na wanaume tofauti tofauti, anawajua, anaona kabisa wanaume hawawezi kwa usawa huu, kwa uongozi, kwa serikali hii.
Okay. Mtu akajitoa akatoa bando lake la M500 kwa sababu ya mwanamke, wakati kuna madada wengine wabichi wapo kabisa. Unaenda
Alafu pesa ndogo.
kuchagua hata mtoto chuo.
Alafu najua qualification ya Hamisa kidogo imeshuka chini, wana watoto.
Kabisa, lakini pia imepanda kwa watu ambao wanataka tena watoto, kwa sababu kama anataka wabata hana ambaye hana watoto, unaweza kusema imeshuka, lakini kwa wale ambao wanataka kupata watoto, unaenda kwa mwanamke ambaye unajua hapa ana kizazi, haina haja kwenda kupima. Kwa maana yake hapo huyu ashagazaa huyu. Kwa maana yake ukikaa naye wewe usipo, hapo ndo utajua sasa, ujui kumbe umeshajulishwa kama ashafunga kizazi.
Je, kama ishafunga kizazi?
Lakini ni kwamba ila mwanamke akishazaa kidogo watu wanasema huyu ana kizazi.
Soko limepanda.
Kwa hiyo mwenye kizazi, kwa watu ukienda naye wewe ukichelewa kuzaa utaonekana wewe ndo una matatizo.
Ni star mwenye kizazi.
Hapo ni hapa moto. Kwa hiyo ila imepanda thamani yake.
Mbona Tanzania imeshuka bwana?
Kwa sisi ambao tunataka watoto imepanda, lakini kwa wale ambao wanataka bata mtaani kwamba anasema huyu ashaishiwa soko.
Lakini mtaani mtaani, je, kama angekuwa sio superstar?
Wanasema huyu hana soko, ana watoto wawili, sawa nini huyo? Kwa unajua wale watu wanataka mtu ambaye anaanza naye mwanzo. Ile usema ndio wawaji wengi wanataka mwanamke ambaye yeye ndo anakuwa wa kwanza. Yaani yeye ndo kama mtoto anamzalia anakuwa ni yeye pekee yake. Kama Majizo vile angeishi naye, kwa hiyo ingekuwa ni burudani. Lakini asivyo ana Majizo, ana Diamond Platnumz pale, alafu akija mtu mwingine kwanza anakuwa na wasiwasi.
Akija mwingine tena
Nasikia bana, Unakuwa nasikia bana Majizo na pesa nyingi sana.
akiitwa na Majizo unakuwa
Unasema alafu nasikia tena kaitwa na Diamond bana. Kwa hiyo unakuwa na wasiwasi, yani wote wana majina mjini, alafu na wewe umejichanganya kuwa naye Hamisa. Bora atakuwa tena, yani mtu anaenda kuwa na Hamisa au na pesa.
Hapo nasikia tu skendo skendo kwamba bwana Diamond kumwacha mtoto.
Nasikia hawezi.
Haiwezekani.
Nasikia mwanangu waga ni yani amedumu naye toka mwaka 2003 sijui, wengine wanaanza kuzusha taarifa za miaka, kurudisha miaka nyuma kabisa huko. Kwa hiyo wanajiona kitambo sana. Kwa hiyo unakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo mtu ili aweze kuwa na heshima akiwa na Mobetto, inatakiwa atokee mshikaji mmoja ambaye wote wale wanawakalisha. Yaani Majizo anakaa na Mondi anakaa. Yaani tokee jamaa ambalo lina pesa linajulikana kwanza kuliko wale wawili. Unaona? Hamisa sivyo ukaona na jamaa mmoja ni jamaa yule bana, nasikia ndo anamiliki mgodi wa Buzwagi bana. Sema wewe. Kwa jamaa mgodi wa Buzwagi unafanya kazi 7,000. Kwa hiyo kidogo nakuwa wanaogopa. Sema jamaa lina pesa lile. Nakujaga na ndege kumchukua Hamisa. Kwa hiyo kina Mondi ucheke ana ndege, Majizo ana ndege ya video radio lazima hawana mchongo. Ndio hawana mchongo. Kwa akitokea mshikaji ambaye yeye ni wa kawaida, anakuwa na wasiwasi mno, anaishi bila amani. Labda ana pesa tu za kawaida lakini hana jina kama alivyo wakina Majizo na Diamond. Kuna unakuwa amini amini hivi kweli Hamisa kweli haelewi kwa Limondi. Alafu akicheki unaangalia TV pale unashangaa wa iko dikete wa na Limondi na Lima pasi mshikaji ndo mkazana mke wangu kweli huyu. Kweli anamwachaga kweli. Kuna kuwa amini amini. Kwa hiyo ndo hivyo.
Sasa Hamisa baada ya kusema kwamba atazeekea nyumbani, comment za watu hapa ni nyingi sana. Nyingi mno. Huyu hapa anasema kwamba sema nitazalia nyumbani tu Na sio kuzeekea home kwa sababu karibia unaitwa bibi. Mwingine sasa kwamba Hamisa, yani hawa watu wamepanga mahali yao basi kubwa kweli. Kwa sasa kwamba Hamisa Mobetto usimjibu, nitakupa talaka wewe. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto ni mrembo sana, hiyo mahali mbona ni ndogo jamani. Kwa sasa kwamba jina huyu mwingine anasema kwamba anasemaje, kuolewa kupo pale pale, pisi kali kama hii hauwezi kukosa mwanaume tena wa maana, punguza wivu. Huyu aliyemwambia kwamba hauwezi kuolewa kwa hiyo mahali. Kwa sasa kwamba Hamisa Mobetto, happy birthday to you my age mate. Kwa sasa kwamba waja mna mambo, maneno gani hayo? Ungekuwa una uwezo wa kutoa riziki za watu, sijui ingekuwaje humu duniani. Kwa sasa kwamba Hamisa Mobetto, alafu wewe upo kama mimi, yani nilivyokuwa nawaza, sawa kwamba nilivyokuwa na kwamba upo kama mimi nilivyokuwa nawaza, njoo huku mahali kuku kuzaa. Hamisa Mobetto, ukimsikiliza Mwijaku utazeekea home ya mgalo wangu. Unaona, anasema kwamba njoo huku bwana kwenye mahali ya kuku, ukimsikiliza Mwijaku home, home girl wangu.
utazeekea nyumbani
Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba Mwijaku kabisa, japo umewalegezea niombe 200, anasema kwamba niombe 200, ndo alikuwa anamaanisha ndo niombe Kwamba ng'ombe 200, hiyo ndio maana halisi ya piskali.
200 200.
Anasema kwamba nampenda sana Hamisa Mobetto. Kwa sasa kwamba Hamisa wanafiki, kwamba watafika bei wear out, bado unalipa.
Asijali kwamba Watafika bei.
watafika tu bei.
Wewe tulia pale pale. Bado unalipa.
Wewe dunda na hiyo. Kwa sasa kwamba Hamisa kuzeeka tayari, maana kwa age ya binti sasa hakuna sema utajazia kwamba sema utajazia dunia kwenu.
Okay. Hata ameshazeeka.
Sasa kwamba kuhusu kuzeeka tayari kwa age ambayo unayo.
Tayari ushazeeka Unayo.
Kwa binti hafai kuwa na hiyo age, sema utajazia dunia nyumbani.
Kwa maana yake utazalia nyumbani.
Utazalia nyumbani. Hivi wanawake aga wapendagi hicho?
Kuzalia nyumbani. Inaonekana yani thamani yako inapungua. Yaani maana yake yani wewe unabeba mimba bila mpangilio, alafu
Sasa mbona fans pamoja na Daira nikazalia nyumbani?
Kazalia si ndio maana nakwambia yani sio vizuri. Yaani kuzalia nyumbani alafu baba tofauti tofauti. Inakuwa sio ushikaji yani kwamba yani wewe hiyo picha unaichukuliaje yani? Yaani mdada anazalia nyumbani alafu mshua tofauti tofauti, yani baba mwingine, huyu baba mwingine. Kwa hiyo inakuwa kama vile haina maana. Umeona? Lakini ndio utafanyeje sasa, ndio ishatokea hivyo. Inabidi ukubaliane na mazingira kama mimi nishazaa nyumbani, kwa sababu next time sasa mtoto wa tatu akitokea Nisizalie nyumbani, basi niwe na mwanaume ambaye kidogo nipo naye kwenye mahusiano na tudumu kabisa, yani kama vile mimi na mke na mume.
nisizalie nyumbani.
Lakini tena ukipigwa tena ukazalia nyumbani watu watakuwa wanakuongea, yaani anazaliaga tu nyumbani hata kama ni star. Unaona nini? Unajua mtoto ni watatu sasa hivi, mtoto wa nne sasa hivi kazalia kazana wanaume tofauti tofauti alafu nyumbani. Kwa hata watoto wakija kukua wanakuwa wanakuja, sasa Masa kuga ni star lakini kuga mbona kuna tabia za hivi. Yaani mimi mshua wangu ni mwingine, huyu hapa ni mshua mwingine, huyu naye mshua, kwa inakuwa sio shikaji. Bora hata watoto wawili mkawa na mshua mmoja, wengine ndo inakuwa kidogo fresh. Star lakini unakuwa umeyumba yumba sana. Ulikuwa na jina toka zamani, kwa nini usingetuliaga na mtu fulani? Lakini ndio hivyo, mipango yote nisemaga mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ikiwa imekuja huwezi kaipinga.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.